A family is in mourning following the untimely death of 17-year-old Nicholas Kairithia, a promising young man who dreamt of becoming an electrical engineer. According to his elder brother, Amos Kaimenyi, Nicholas had been actively involved in the community as the village engineer and had aspirations of furthering his education in a technical institution. Nicholas's mother, Naomi Kendi, shared that her son had faced ongoing health challenges, having been hospitalized multiple times since January due to liver complications. As he prepared to sit for his final exams at Kamaro Day Secondary School in Tigania West constituency, his family watched in despair as his dreams slipped away.
Ikaonekana kama hiyo shinda hii yapanda kwa kifua, ikaonekana hakuna. Sasa ile surgery alikuwa afanyiwe, wakasema hawajaiona hiyo kitu ikiwa imeanzia hapo kwa liver. Sasa hakufanyiwa surgery. Kaendelea kutoka mwezi wa tatu, tukarelease tukaenda nyumbani, karudi kliniki mwezi wa 4, akapimwa tena, hakuna kitu alifanyiwa.
Kwa hizi huduma za serikali, tuseme kwa sababu tunatozwa ushuru, haitusaidii. Hospitali bado ni gharama, unaambiwa kuna dawa, hauwezi saidika. Unaambiwa kuna mahali ukifika hivi kuliko kama 15 hauwezi lipa na kadi, unaambiwa sasa inabidi ulipe na cash, na hii kadi yako haitakusaidia, na unaambiwa na umeshakata NHIF na kila kitu hiyo time before. Sasa hii SHIF tena pia ni shida juu, kwa sababu wakati nilipiga simu jana wakaniambia bado hatujaanza kufanya nini, hatujaanza kuitumia. Sasa nikashindwa tutafanya aje.
Our thoughts and prayers to the family. Now, more than